Well as any other charitable activity that we can be able to do.
Tuangazie jamii nyingine ambapo ulimwengu unaposherehekea sikukuu ya Krismasi, watoto wa kurandaranda mjini Busia wamepata fursa ya kutabasamu baada ya kanisa la Deliverance mjini humo kuwapa vyakula na mavazi ili kusherehekea na kufurahia siku hiyo pamoja. Kwenye hafla iliyofanyika muda mfupi tu baada ya ibada ya kanisa, kasisi wa kanisa la Deliverance mjini Busia, Gideon Titus Wanyama, amesema kuwa wamechukua hatua hiyo ili kudhihirisha upendo wao kwa watoto wa kurandaranda mitaani mbali na watu wasiojiweza katika jamii. Kasisi Wanyama ametoa changamoto kwa jamii kuiga mfano huo na kuendeleza upendo wao kwa watu wasiojiweza kwa kuwapa vyakula, motisha na upendo. Aidha, kiongozi huyo wa kidini amewahimiza wazazi kutotumia fedha zote kwa sherehe za Krismasi na badala yake kuweka akiba.
Watoto ni watoto ambao wako kwenye mtaa, hawana wazazi, wanasumbuka. Tumeona leo tuwape at least kitu wakule. Tunaposherekea, watu wanapokula chakula nyumbani, mikate, wanapokula machapati na nyama, tumeona pia tuwape kitu watoto hawa waweze kufurahia. Tuwape nguo, tuwape chakula. Na hiyo ndio kitu ambacho tumefanya siku ya leo, kwa sababu Mungu alitupenda hata akamtoa mwanao wake wa pekee afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Ni vizuri kwa sababu tunajua Krismasi, sherehe ya Krismasi ni wakati wa kufurahia kama jamii, kama kanisa, na ndiposa tumechukua hii nafasi kuwakaribisha hawa watoto tuwe pamoja nao na tuwapatie furaha ndani ya moyo wao pia.
Tuelekee Narok.